Hebu jaribu kufikiria, hii ni mara ya pili sasa ambapo taifa la Sweden wanachoma msaafu. Na mtu mwingine anaweza kasema, unaongeleaje msaafu kwani wewe ni Muislamu? Hapana, mimi sio Muislamu, sijawahi kuwa Muislamu na sintakaa niwe Muislamu. Hiyo ndio mimi nilivyo. Kwa hiyo, lakini kwa nini ninaongea? Kwa sababu unajua linapotokea kwa jirani yako alafu wewe ukakaa kimya, na wewe mwisho wa siku likija likikutokea utaanza kusema hii ni vita vya kiroho. Lakini wakati wenzako wanafanyiwa hivyo, wewe haukuwa na lolote la kuongea. Ulikaa kimya tu ukisema kuwa oh, ile ni kwa sababu wale ni Waislamu. Kwa ni lazima tuongee, na tunaongea kwa sababu gani? Sweden hii ni mara ya pili tena kuchoma Qur'an, jambo lililopelekea Waislamu duniani kuweza kuandamana. Sasa katika mataifa ya Kiarabu wameweza kuandamana katika mpango wa kupinga. Watu kama kule Saudi Arabia wameandamana, Lebanon watu wameandamana kupinga mpango huo wa serikali hii ya Sweden kuruhusu kitabu kitakatifu cha Mungu kiweze kuchomwa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi dini ya Kiislamu ina wafuasi zaidi ya bilioni 1 na milioni 800 nafikiri, milioni 300, sorry, milioni 300 duniani, dini ya Kiislamu. Halafu wote hawa wanategemea kitabu ambacho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu katika kuwaongoza katika kutenda mema na katika kufanya mema. Ndio maana unaona hata serikali zote duniani waga kama kuna Wakristo alafu kama kuna Waislamu, viongozi wote waga wanaongea vizuri na hawa viongozi wa serikali waga wanaongea vizuri na viongozi wa Kikristo na viongozi wa Kiislamu, kwa sababu dini ndio inayotufanya watu tukae vizuri, ndio inayorahisisha pia kazi za Kaisari ili ziweze kwenda vizuri, kwa sababu watu wamefundishwa maadili kutokana na dini, whether ni Mkristo au ni Muislamu. Ndio maana nimedumu kukuambia hapa siku zote kuwa ukiona vikundi vya kigaidi ambavyo ni vikundi vya Kiislamu, hawa sio Waislamu, kwa sababu Muislamu wa kweli sio gaidi na gaidi wa kweli sio Muislamu, kwa sababu Uislamu haukubali mtu kwenda kutoa uhai wa mtu mwingine, kwenda kumchinja mtu mwingine. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa ndo maana sasa hizi serikali zote duniani unakuta zinachokifanya ni nini? Ni kuwa karibu na hawa viongozi wa dini, kwa sababu wanajua hawa viongozi ndio wanaosababisha waumini wao wakae vizuri, kwa sababu Muislamu wa kweli hawezi akawa jambazi, Muislamu wa kweli hawezi akawa mhalifu. The same Mkristo wa kweli hawezi akawa jambazi, hawezi akawa mhalifu, hawezi akawa ni mla rushwa, hawezi akawa ni muuaji, kwa sababu huyu mtu atakuwa amemshika Mungu kweli kweli. Lakini ni nini sasa kinachotufanya tuweze kumshika Mungu? Ni maelekezo kutoka kwenye vitabu vitakatifu vya Mungu ambavyo ni kwa Waislamu ni msaafu, kwa Wakristo ni Biblia. Imagine mtu achukue Biblia aanze kuichoma. Maana leo tusipoongea kuhusiana na hili, manake na Biblia na yenyewe itachukuliwa iende ikachomwe, eti kwa sababu tumekaa kimya sijui ni nini. Lakini je, inawezekanaje? Alafu serikali ya Sweden, watu wanapoandamana wanasema hii ni freedom of speech. Yani imagine mtu anachoma, yani anachoma msaafu mtakatifu, kitabu cha Mungu, kitabu kilichobeba muongozo wa watu watakiwa kumwabudu vipi Mungu, alafu serikali ya Sweden inasema in the name of freedom of speech huyu mtu amechoma. Lakini naomba nikukumbushe jambo moja. Vipi iweje watu wakichukua zile bendera zile za wale wenye upinde zile, waende hizi bendera waende wakazichome? Uone namna ambavyo mataifa ya nje yatakavyokuja na kuanza kuweka vikwazo kwa watu waliohusika. Ndugu zanguni, twende tu pole pole. Mnamkumbuka Paul Christian Makonda ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Arusha, Tanzania. Mnakumbuka the way wakati kwenye utawala wa Magufuli aliamua kudili na hawa mashoga. Alipoamua kudili nao, ni Marekani walimuwekea vikwazo, walisema huyu Paul Makonda hatakiwi kuingia Marekani. Imagine, na amesema kuwa sisi tunadili na nini? Na ushoga. Imagine hiyo ni kusema tu kudili na ushoga, akawekewa vikwazo. Lakini watu wanaochoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho kina wafuasi zaidi ya bilioni 1 na milioni 300 ulimwenguni kote, leo hii serikali ya Sweden inasema kuwa ni freedom of speech. Vipi Makonda alivyokuwa anadili na hawa ilikuwa sio freedom of speech? Okay.
Tutoke kwa Makonda twende kwa mzee wetu hapo Yoweri Kaguta Museveni hapa Uganda. Mnakumbuka Yoweri Kaguta Museveni alipiga marufuku masuala ya ushoga, na bunge lilijadili, bunge la Uganda, kuhusiana na ushoga kuwa ni marufuku katika taifa la Uganda. Na baada ya pale tunaona yeye Yoweri Kaguta Museveni alichokifanya, maana watu wakijadili bungeni ule ni mswada, lakini ili iwe sheria lazima rais atie saini pale. Na walipopeleka huu mswada uliojadiliwa bungeni wa kupiga ushoga katika taifa la Uganda, mzee Museveni akaanguka signature pale. Tayari mataifa ya magharibi yakaweka vikwazo, wakasema huyu hajali demokrasia, hakuna demokrasia Uganda, hajali haki za binadamu. Haki za binadamu ndio hawa sasa mashoga na wasagaji, ndio haki zenyewe za binadamu, au hiyo LGBTQ. Wakasema mzee Museveni hajali haki za binadamu, wakamtoa kwenye mpango unaojulikana kama mpango wa AGOA. Mpango wa AGOA ni mpango wa nchi za Kiafrika kuuza chakula nje ya Afrika, huko Ulaya na Marekani. Manake zinajipatia pato kwa kusafirisha chakula kupeleka nje. Uganda ikatolewa kwenye mpango wa AGOA kwa sababu ya hivyo tu. Hivyo tu, yani ile kuweka ile sheria pale Uganda kuwa taifa la Uganda halitambui hizi sheria. Na ukumbuke jamani, ndugu zangu, ni taifa la Uganda ndio limeweka sheria kuwa kwetu hapa sisi Uganda sisi hatutambui hizi haki mnazosema haki za mashoga, na sasa huu sio utamaduni wetu. Na hata hapa sisi Uganda tuna Wakristo, tuna Waislamu ambao pia vitabu vya Mwenyezi Mungu vimekataza haya mambo, sisi hatutambui. Wakamwekea vikwazo na kumuondoa kwenye huo mpango wa AGOA huyu Uganda, na akawa ameondolewa tayari ili kumshusha kiuchumi. Hiyo tu ni mambo tu ya ushoga. Mzee Museveni amepiga vita. Haya, vipi kuhusiana na hawa wanaochoma Qur'ani alafu wanaambiwa eti in the name of freedom of speech mtu anaruhusiwa kufanya chochote kile? Vipi huko huko akatokea mtu akaanza kupinga mambo ya ushoga kwenye hili hili taifa la Sweden, utaona tayari huyu mtu wamemkamata, wamemweka ndani. Hata wakati mwingine, ndugu zanguni, tumekuwa tukiona clips ambazo au video hizi fupi fupi ambazo wahubiri wale wanaohubiri mtaani wanakamatwa, wanapelekwa ndani na unaambiwa huruhusiwi kuhubiri hapa. Sasa si mmesema ni freedom of speech, kila mtu ana uhuru wa kuongea. Sasa kwa nini mimi nichukuliwe niwekwe ndani wakati nahubiri neno la Mungu? Yani, kwa hiyo haya yote unakuja kugundua kuwa hii ni mipango ya shetani, kwa sababu shetani hataki watu wamwabudu Mungu. Huo ndio ukweli wenyewe. Shetani au ibilisi hapendi watu waweze kumwabudu Mungu. Ndio maana mnakumbuka Canada pale Canada, watu kwanza, watoto wanafosiwa kujifunza mambo ya kishetani, na ndio maana unakuta kwenye mashule, mfano hapo Canada, maana Canada ndio, yani ndio mbaya kabisa pale. Kama pale Canada unakuta shule nyingi huwa zinafundisha watoto haya maswala, hata kama wazazi hawapendi. Na wazazi wengi tumeona wakiwa wanalalamikia hicho kitu. Yaani mzazi anaenda, na sio wazazi tu wao wa nini wenye asili ya Afrika, no, hata wazungu wenyewe tuliwahi kuona kulikuwa na vita kati ya wazazi wanaotaka watoto wao wawe mashoga na wale ambao watoto wao hawataki wawe mashoga. Lakini huku shuleni mzazi anaenda anaambia, hivi vitabu mimi sitaki mtoto wangu umfundishe, maana vile vitabu ndio vile vya upinde sasa vinavyofundisha mambo ya ushoga. Lakini huyu mzazi akilalamika hivyo atachukuliwa apelekwe ndani. Wakati huo kuna shule ambazo wanafundishwa, shule za Waislamu kule kule Canada, wanafundishwa wao yani umuhimu wa familia, yani kuna baba, kuna mama na kuna mtoto. Ndio hivyo wanavyofundisha. Lakini tofauti na kule, wanaweza wakafundisha kuwa kuna baba na baba alafu kuna mtoto, alafu kuna mama na mama alafu kuna mtoto. Hawa watu wanawekewa vikwazo. Lakini kwenye uchomaji wa msahafu umeona haya mataifa ya magharibi yamekaa kimya, hayaongei kitu chochote. Watu wanachukua kitabu cha Mwenyezi Mungu kwenda kukitia kiberiti. Mwingine alikichukua akaenda mbele ya msikiti, akaenda kukichomea mbele ya msikiti. Alafu wanasema ni uhuru wa maoni, uhuru wa kujieleza. Jamani, hili jambo mmeona hata kule Marekani, Donald Trump ameanzisha kitengo ambacho kitakuwa kinadili na watu ambao wanataka kupinga Ukristo na kuchafua Ukristo, akiwanukuu baadhi ya wahubiri. Mfano, kuna mhubiri anaitwa Billy Graham. Donald Trump anasema amefanya kazi kubwa sana kwa wale wanaopinga Ukristo.
Kuna kitengo maalum sasa hivi Marekani cha kuwashughulikia watu wa namna hiyo, kwa sababu Donald Trump amesema anataka kulirudisha taifa la Marekani kwenye misingi ya kimungu. Na kwa upande wa Donald Trump tu alivyoingia, unaambiwa Biblia zimeuzwa kama asilimia 22 Marekani. Biblia zimeuzwa sana. Je, vipi Biblia hizi zikaanza kuchomwa moto mfano Marekani? Vipi inakuwaje mtu aje hapa achome moto ile Torah ambayo Wayahudi wanatumia na Talmudi? Yaani uone mtu amechukua Talmudi, amechukua ile Torah, vile vitabu vya Wayahudi, aanze kuvichoma moto. Huyu mtu ni nini kitakachompata au ni nini kitakachomtokea? Mtu achukue Biblia, aitie kiberiti Biblia, ni nini kitakachomtokea huyu mtu? Kwa hiyo ndugu zangu, tukikaa kimya wakati wenzetu kuna shida kama hiyo, maanake tutakuwa na unafiki na tutakuwa ni wanafiki pia vile vile. Ninawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika, maana unajua hivi vitabu ndivyo vinavyotuongoza kukaa kwenye mstari wa kimungu na kutokufanya mabaya. Asanteni sana.